Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Karibuni sana ili tuweze kushirikiana katika kukamilisha vipindi hivi kama vilivyopangiliwa. Mambo muhimu ambayo unapaswa kuyaelewa katika ndoa ni pamoja na hiki kilichoandikwa katika kitabu cha Kutayarisha Njia sura ya 19 sura ya 19 kuanzia paragrafu ya kwanza na ya pili na ya tatu pia. Unaweza ukasoma kwa wakati wako. Mimi nitagusa tu vitu vichache hapa. Kutoana na mtu asiyeamini. Dada Ellen G. White anasema maneno haya: miongoni mwa Wakristo kuna dharau na kutojali mafundisho ya neno la Mungu, hali ambayo ni ya kustaajabisha na ya kutia hofu juu ya ndoa ya Wakristo kuoana na makafiri. Wengi wanaojidai kumpenda na kumcha Mungu huchagua kufuata maelekeo ya mioyo yao wenyewe badala ya kukubali shauri la Mungu katika jambo ambalo linahusu kabisa raha na hali njema ya sehemu zote mbili, kwa ulimwengu huu na kwa ule ujao. Akili, busara na kicho cha Mungu huwekwa kando, na tamaa mbaya ya haraka, ukaidi huachwa kutawala. Endelea kusikia. Nasoma paragrafu ya pili. Wanaume kwa wanawake ambao wangekuwa wenye akili na bidii kufanya vizuri mambo yote ya wapasayo, huziba masikio yao wasisikie shauri jema. Ni viziwi wasiosikia maombi na maonyo ya rafiki na jamaa wala ya watumishi wa Mungu. Maneno ya shauri ama onyo huhesabiwa kama ufedhuri, na rafiki anayekuwa mwaminifu hata kusubutu kusema onyo hutendwa kama adui. Haya yote ndiyo shetani apendayo. Hufuma mtego wake kuizunguka roho ya mtu, naye hupotewa na akili na kupumbazika. Akili hushindwa kujitawala na tamaa mbaya hutamalaki. Ashki hutawala mpaka mtu akaamuka akiwa amekwisha kuchelewa sana na ya kuwa katika maisha ya hali mbaya na taabu na utumwa. Haya si mambo ya kuwazia tu, bali ni maneno ya kweli ya Mungu. Kibali cha Mungu hakitolewi kwa umoja ambao ameukataza wazi. Waisraeli aliwaamuru zamani wasioane na watu wa mataifa yenye kuabudu miungu ya kishenzi waliokuwa wamewazunguka. Akasema, wala usioane nao, binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yako. Sababu yake imetolewa. Mungu akiwa mwenye kuona mbele matokeo ya baadaye ya umoja wa namna hii, asema, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi. Kwa nini anazuia?
Anasema, kwa sababu wewe u taifa takatifu kwa Bwana, Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa. Bwana asifiwe. Zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Wewe umechaguliwa, wewe umeteuliwa, wewe umefanywa uwe taifa takatifu kwa Mungu wako. Wewe umechaguliwa uwe wake hasa. Kwa hiyo isikie sauti ya Bwana, usiingie mahali ambapo Mungu amekuzuia wazi. Mtume Paulo katika nyaraka zake alisema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kamwe watu wa Mungu wasisubutu kuingia mahali palipokatazwa na Bwana. Ndoa baina ya waumini na wasioamini imekatazwa na Mungu. Bwana atukuzwe sana. Kitabu cha kutayarisha njia hicho nimekufunga, kimeandika hayo. Kwa sababu hiyo tunawatia moyo vijana wetu wazuri wa kiume na wa kike ambao bado hawajaolewa na kuoa, wakitaka kuoa ama kuolewa, waolewe katika Kristo Bwana wetu. Jina la Bwana lisifiwe. Olewa na muumini, oa muumini. Inashangaza sana, kanisa lina mabinti wazuri, tena wanapendeza na wana elimu ya kiroho na ya kimwili na ya kijamii, na mapishi wanayaweza kabisa, na usafi wanaujua, na tabia zao ni njema, lakini vijana wanawaacha, wanaenda kuchukua waliochakaa na dhambi huko, wanawaleta wote huko. Hili lisingefaa hata kidogo. Tunawatia moyo vijana wa kiume, mwende mkaoe mabinti wa Kikristo, mabinti wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili linapendeza na kutia moyo sana. Wala usiwe na haraka. Ngoja nikuambie vizuri, ni afadhali ukose mume kuliko kuolewa na mtu ambaye hapatani na Mungu. Bwana akawasaidie hivyo na kuzidi. Na ninyi watu wazima mliokwisha kuingia katika ndoa zenu, tunzeni na kulinda ndoa zenu kwa jinsi ilivyo sawasawa. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, katika Malaki kumeandikwa maneno haya. Jaribu tu kugusa sehemu muhimu kwa sababu somo hili leo linaisha. Kesho tunaanza lingine. Katika kitabu cha Malaki sura ya 4 kumeandikwa maneno haya. Ninasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka fungu la 5. Nitakwenda na la 6. Anasema hivi: kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa. Bwana asifiwe sana. Ninyi ambao jua la haki linawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Angalia kipengele hicho cha muhimu sana, maana kinazungumza katika historia inapofungwa hapa duniani. Tukio hili litampasa kila mwanadamu kusimama, naye ataamuliwa sawasawa na imani yake na matendo yake. Fungu la 4 anasema hivi: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Huu ndio wakati wake hasa, ndio wakati wake hasa. Eliya anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndiye atapelekwa kwa wingi na kwa nguvu sana, ili aigeuze mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Haleluya. Na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili hili likitendeka, dunia haitapigwa kwa laana. Lakini ikiwa hilo halitatendeka, dunia itapigwa, dunia itahukumiwa. Sasa nisikilize, katika ndoa kuna mambo muhimu ambayo yamewekwa na Mungu. Moja, Roho Mtakatifu huwaunganisha wazazi waliojisalimisha kwake sawasawa, anawaunganisha na watoto wao, ili wazazi wawe mfano bora wa watoto wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wanapoonekana wa kiume na wa kike, ni sawa na kuwaona wazazi wanaotembea katika njia na maonyo ya Bwana. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo wazazi, tumruhusu Roho Mtakatifu asimamie familia na ndoa zetu, ili kusudi baraka ikaonekane katika maisha yetu. Kuna kitu kinaitwa maadili katika ndoa. Kila mmoja lazima ajifunze kuishi sawasawa na maadili mema halali yaliyowekwa na Mungu. Usiingie katika kuiga na kujifunza mambo yaliyo kinyume na maadili ya Mungu, maana utajipeleka mwenyewe kwenye shimo la uharibifu na itakuwa vigumu kwako kutoka, wewe pamoja na kizazi chako. Tendo la ndoa halifanywi kati ya mume na mume, linafanywa na mke halali wa ndoa na mume halali wa ndoa.
Halifanywi kati ya mume na mume wala mke na mke. Halifanywi kati ya mtoto na mzazi wa kiume au wa kike. Halifanywi kati ya ndugu na dada wa damu moja. Hiyo ni laana katika nchi. Tamko la kanisa la Waadventista wa Sabato juu ya vitendo vyote hivyo vya upotovu linakataza, linazuia kabisa mambo yote hayo na kuwataka waumini wake wote na wafuasi wake wote kujiepusha na mambo hayo yote, kuitaka jamii ya waumini wote kudumisha usafi wao na usafi wa kanisa kama Mungu alivyoelekeza, kuondokana kabisa na ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji na upotovu mwingine wa kingono. Mungu amezuia, viongozi wa kanisa wamezuia. Ni uchafu, haliwezi kuruhusiwa. Kanisa litadumu kufundisha na kusimamia usafi na utii juu ya sheria ya Mungu. Kanisa litabaki kama taa ya Mungu duniani. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa katika Mathayo maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyasema. Naomba niyasome mahali hapa. Sura ile ya 5 ya kitabu kile cha Mathayo. Ninaanza kusoma fungu lile la 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, utaitia nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwa sababu ninyi ni chumvi ya dunia, dumisheni ubora wa chumvi yenu. Bwana asifiwe. Watu wakitaka ladha ya Mungu waione kutoka kwenu. Lakini akaendelea mbele kusema katika fungu la 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiago, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe sana. Nuru, nuru. Ninyi ni nuru. Wewe ni nuru. Mume wako ni nuru. Mke wako ni nuru. Watoto wako ni nuru. Kanisa lako ni nuru, ni taa ya Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa linaitwa kuangaza nuru kote kote, hata katika miisho ya dunia hii. Linaitwa kuangaza sana hata katikati ya giza nene, linapaswa kuangaza nuru yake kila mahali. Kwa kila mahali ambako kuna kanisa la Waadventista wa Sabato, na ijulikane wazi ya kwamba hilo ni taa ya Mungu hapa duniani. Na kupitia kanisa hilo mamilioni na mamilioni ya watu wataokolewa kupitia kanisa hilo. Ya kwamba kanisa hilo linapaswa kuruhusu nuru yake iangaze na ing'are sana, na maelfu ya watu Waiendee nuru hiyo na waandaliwe kumlaki yeye ajaye juu ya mawingu. Bwana asifiwe. Ruhusu sasa watoto wako wawe taa halisi ya Mungu. Ruhusu vijana wako wa kiume na wa kike wawe taa halisi ya Mungu. Hebu mruhusu mke wako mzuri uliyepewa na Bwana awe taa ya Mungu duniani. Bwana asifiwe sana. Ruhusu wewe, ruhusu baba nyumbani awe taa inayong'ara kwa utukufu wa Mungu. Ruhusu ang'are kwa utukufu, maana ninyi ni taa ya Mungu. Ikiwa hamtawaka, dunia itabaki gizani. Na Mungu anaita familia moja iwe taa ya Mungu kweli kweli, ili iunganishwe na familia nyingine ambayo ni taa ya Mungu kweli kweli, na familia nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Hawa familia wakikutana wanaunda kanisa la Mungu. Hili ndilo linaitwa kanisa tukufu litakalomlaki Yesu atakapokuja juu ya mawingu. Tusome fungu la mwisho katika Waefeso sura ile ya 5. Sura ya 5 ya kitabu cha Waefeso na ule mstari wa 20 wa 32 na 33. Neno la Bwana linasema, siri hiyo ni kubwa, yaani ya mume na mke, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba kurudia maneno haya. Siri hiyo ni kubwa. Isikieni wa Tanzania. Siri hiyo ni kubwa. Ni kwa habari ya Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo kila mtu ampende mke wake. Penda mke wako. Pende mke wako. Hata hivyo unafahamu anastahili kupendwa. Amekuzalia watoto wanaitwa kwa jina lako. Anakuangalizia mji unapendeza kwa sababu ya taabu ya mikono yake. Unapaswa kumpenda sana. Hili ndilo neno la Bwana hili. Na ya kwamba kila mwanamke amstahi mumewe, na una sababu ya kutosha kabisa kumstahi mume wako, usimfedhehi. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hiyo neno la mwisho ni hili: wanaume pendeni wake zenu, nanyi wanawake wastahini waume zenu, ninyi watoto waheshimuni wazazi wenu. Bwana awape hivyo na kuzidi, akawabariki katika nchi ya wapayo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Baba yetu na Bwana wetu, ni asubuhi nyingine tena katika mikutano hii makini ya sikukuu za vibanda, wana na binti zako tumesujudu mbele zako, kwako wewe unayestahili heshima na ibada. Kwa magoti yetu haya tunarudisha shukrani zetu kwako, tukiendelea kukushukuru kwa namna unavyoendelea kututunza Ukitulinda, ukitupatia fursa ya kuokolewa, ukihangaika kutuokoa, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru pia kutupa nafasi ya kushiriki mikutano hii na kusikiliza jumbe hizi zilizokusudiwa kwa kusudi la kutuokoa, jina lako litukuzwe. Baba mwenye huruma, leo ni siku maalum ambayo tumeitenga kuzungumza nawe. Kila mwana na binti yako amezungumza nawe. Wewe unaelewa zaidi ya tunavyojieleza mahitaji yetu ya kiroho, mahitaji yetu ya kimwili. Na sasa hatuna mahali pa kwenda, tunakuja kwako. Na kwa sababu ahadi zako ni za kweli, hakuna waliokuja kwako kwa unyenyekevu ukawakataa. Kubali sasa kutuokoa. Kubali kuonekana kwa kila mmoja kulingana na shida yake. Tusaidie kuwa na mabadiliko na ushindi mkubwa ili tufae kwa kazi yako. Baba mwenye huruma, mtumishi wako amemaliza kunena neno la pekee linalohusiana na habari ya familia. Jumbe hizi ambazo zimesikika kwa mapana yake, Roho wako ajuaye kufasiri aendelee kutusaidia kuzielewa. Lakini si hivyo tu, tusaidie kuziishi ili kwamba tutengeneze familia zile ambazo zitakuwakilisha na kuliinua jina lako duniani. Familia zitakazokuwa nuru, familia ambazo zitakuwa ni msaada kwa familia nyingi zinazoangamia katika dunia hii. Tuokoe, okoa ndoa zetu Bwana, ukitusamehe pale tulipokosea. Okoa watoto wetu, ondoa kila namna ya laana. Tunapokugeukia hivi Bwana, tugeukie pia na wewe. Na sasa tunamwombea na mtumishi wako, endelea kumpigania, endelea kumtunza na yeye pia na familia yake. Tunapoendelea na mikutano hii siku ya leo, tunazidi kukaribisha uwe kati yetu. Uwepo wako utupatie amani, utupatie matumaini na furaha kubwa. Tunanyamaza kimya, yale ambayo tukuyaomba, kubali kututendea sasa na fadhili zako. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu, amina.
Nishike Yesu, ninakuomba, ni mdhaifu mnyonge, mikononi mwako nina nguvu, tembea nami Bwana, pasipo wewe nitaanguka, njiani kuna mashimo. Simama mbele nikakuone, angaza nuru yako. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Ninapopata hofu moyoni, ninakosa tumaini, na kuhitaji sana Mwokozi, nijaze nguvu tena. Dunia sasa imechafuka, maasi yamezidi, bila wewe maisha ni bure, angaza nuru yako. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa,